Basi bana, huenda mambo yakabadilika mwezi huu wa Ramadhani, especially hii time ambayo sisi tupo nayo. Kwa upande wa Beautiful Baby kutokea 254 Kenya wa kuitwa Tanasha Donna, kwa ujumbe ambao ameuandika kupitia Instagram akaunti yake kuja kwetu sisi hapa, kwa sababu ameiweka public ili tufahamu kwamba linakwenda kutokea jambo lolote. Ujumbe tuko nao na tutashare pia pamoja hapa. Imekaa vizuri hii bana. Mimi niseme tu kwamba kwa sababu hatuna baya na Tanasha, acha vitu vimfungukie bana. Kwani kuna habari gani huko kwenu? 254 Kenya na kwaje? Mnaweza pia kunitumia ujumbe wenu kupitia Insta, kupitia comment hapo down, mkanijuza tu kile ambacho mtakuwa nacho juu ya hiki ambacho T Donna ametujuza kupitia Instagram account yake pale. Ila wewe pia mtazamaji, amini ya kwamba naaminia sana kile ambacho unakifanya kwa ajili yangu. Nimekuwa nikiona pia jumbe nyingi sana kutokea kwa ndugu zangu Kenya na Tanzania pia. Aminini ya kwamba napita sana na jumbe zenu, so endeleeni kufanya hivyo mara nyingi, and that's why pia Hot Chamber tumekuwa tukijitahidi pia kujibu kile ambacho mmekuwa mkituandikia kupitia sehemu za maoni hapo chini. Nikipata time nzuri pia next time mimi nawaahidini pia nitajaribu kutoa shout zangu kibao pia kwa baadhi ya mashabiki wana Hot Chamber wenzangu, wale ambao mmekuwa mkiniandikia pia jumbe zenu hapo chini, wachache sana ambao time yangu ikiniruhusu pia leo mimi nitapita na jina zenu mbele hapo. So stay tuned. Hii hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Tanasha Donna kupitia Instagram account yake ameshare ujumbe jana mida fulani hivi ya jioni ambao umeamsha hisia za mashabiki wengi kwa namna ambavyo amewaomba wasubiri kidogo, lakini kubwa zaidi hapa alikuwa anazungumza na Baba Twambombo, I mean baby wake ambaye wanatarajia kuishi pamoja siku za hivi karibuni, namna ambavyo anamhitaji awe msubirifu, awe mtu wa kusubiri mpaka pale ambapo Tanasha Donna atakamilisha kwanza kusaini dili lake la pesa nyingi, dili ambalo mwenyewe ametujuza linagharimu takribani pesa ni shilingi kama bilioni 1.5 hivi. Ni dili gani? Inaitwa Hot Chamber. Jama jama, mambo yanakwenda kasi sana Tanzania, mambo yanakwenda kasi sana Kenya, mambo yanakwenda kasi sana kwenye nyanja za kimahusiano, especially kwa bwana Simba. Oi. Kwa mfano itakuwaje kama tutakuja kugundua mtu ambaye anakwenda kumuoa Tanasha Donna si Platnumz kama watu wengi ambao wamekuwa wakifikiria, lakini inakuwaje pia kwa upande wa Zuchu, kwa hizi jumbe ambazo anaziacha wakina mama, mnamtakia nini Zuchu? Nyinyi mtampa pressure. Ai jamani, da, inaumiza sometime bana. Mpunguzeni kumpeleka mputa mputa bidada bana kuitwa Zuchu. Kutokea 254 kwa Tanasha Donna, watu wengi siku za hivi karibuni baada ya kutua hapa Bongo, jumbe zao zilikuwa zikiconvince Tanasha Donna akubali tu kuolewa na Diamond Platnumz ili maisha yaweze kwenda poa, lakini Diamond mwenyewe sasa ujamaa ana mpango wa kuoa kweli? Sasa tutafahamu baada ya mimi kupita na ujumbe wa Tanasha Donna kutoka kwenye Instagram account yake, ni kipi ambacho alikuwa anakimaanisha, ni yupi ambaye anamzungumzia, na hapo wewe ndio utaruhusiwa sasa kuniandikia ujumbe wako. Let me do that kwa ajili yako, halafu tutaweza kwenda sawa au vipi bwana? So stay tuned, nisikilize kwa makini ili twende pamoja. Inabidi mimi ninukuu kile ambacho au vipi eh? Na itakuwa imekaa poa sana. Basi bana, bila kuchukua time yako, ngoja tufanye hivi. Kupitia Instagram account ya Tanasha Donna, ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Anasema, I might say big yes to you, but first let me sign this $1.5 million contract. Amesema inshallah, na hapa mbele ameweka maua, ameweka pete ya ndoa, ameweka emoji ya love, maua pia ni rose. Ai, noma. Noma noma sana bana. Hapa chini watu wengi wanasema amen, wengine wanasema muombe sana Mwenyezi Mungu na vitu kama hivyo hapo, kwa maana ya kwamba Tanasha Donna bana anasema kabla ya kuolewa, ngoja kwanza sign deal la $1.5 million za Kimarekani kisha ndiyo aolewe. Sasa huenda mzazi mwenzie bwana Simba Platnumz ndiyo akawa muoaji, ila kale kadada ka Kizanzibari jamani akatakubali bana. Hii nimeisoma ni kutoka kwa mdau pia, sio maneno yangu bana, sina time kabisa kumwongelea hovyo Zuhura. So nimeisoma tu ujumbe fulani hivi kutoka kwa mdau ambaye ameandika hivi kwamba sijui kama yule dada wa Kizanzibari atakubali, lakini Tanasha anamaanisha kwamba acha ni saini hii dili, baada ya hapo mimi nitakubali na nitasema big yes kwako. Dili ambalo analizungumzia ni 1.5 billion. Sasa sijajua hii ndoa huenda ikamkwamisha vipi kusaini huu mchongo, ila yeye ndo amezungumza hivyo.
Bana, itakuwaje kama ni Simba Platnumz Diamond? Bana, si Tanzania tuna kismati cha kuoa Kenya, kwa hiyo Diamond lazima ataoa huko tu. Si unaona Ben Pize japo yalimshinda Ben Pol, lakini pia King Kiba mpaka leo mambo yamekwenda fresh tu. So Platnumz Diamond kwa sababu na Simba, Diamond na Alikiba na mchezo fulani hivyo kufuatana fuatana na kushindana shindana kwenye game, so lazima pia aoe Kenya bana, ili vitu viende poa. Mimi ni Zambi ya Pilitu.